Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata fursa ya mimi kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kwamba serikali anayoiongoza inatimiza na kutekeleza ahadi ambazo imeziweka kwa wananchi hususan kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza sana waziri, kumpongeza naibu waziri pamoja na makatibu wake, manaibu katibu mkuu, lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana Dr. Akwilapo ambaye ni katibu mkuu wa wizara hii. Kwa jumla watu hawa wanafanya kazi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kazi kubwa inayofanywa na Wizara ya Elimu kwenye upande wa kuimarisha miundombinu ya shule zetu, naitambua. Lakini natambua pia kazi hiyo wanashirikiana vizuri na TAMISEMI. Sikupata fursa kuchangia wakati wa TAMISEMI, lakini lazima niseme hapa kwamba halmashauri ya mji wa Masasi ambayo ndio jimbo langu limepata fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na shule za sekondari. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, katika fedha hizo tumepata pia bahati ya kupata fedha za kujenga shule mpya, shule ya msingi, shule ya kisasa kabisa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze wizara tena kwa kazi kubwa ya kuimarisha shule, vyuo vyetu vya maendeleo. Kwa kweli vyuo vya maendeleo vilikuwa, maendeleo ya wananchi vilikuwa vimeachwa kwa muda mrefu bila ya kufanyiwa matengenezo yoyote, kiasi kwamba hata wale waliokuwa wanakwenda kusoma pale kwa kweli walikuwa hawapo katika wakati mzuri. Lakini niseme tu kwamba vyuo hivi ni vyuo vya wananchi masikini, wananchi wa kawaida kabisa, ambao kimsingi wanavitegemea sana katika kujenga stadi zinazoweza kuwafanya waweze kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi katika awamu ya pili kimetengewa fedha zaidi ya shilingi milioni 500 katika kuimarisha miundombinu yake. Niipongeze sana wizara kwa uamuzi huu wa kukiboresha chuo hiki. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sasa serikali waone namna wanavyokwenda kwenye stage nyingine ya kuimarisha sasa ujifunzaji wa vijana wetu katika vyuo hivi. Kuna tatizo kubwa sana la walimu katika vyuo hivi, lakini pia kuna tatizo kubwa sana la vifaa vya ufundi katika kujifunza vijana wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi kinahitaji walimu 24, lakini kina walimu 6 tu, kina upungufu wa walimu 18. Nilikitembelea chuo hiki Mheshimiwa Mwenyekiti, nikakisaidia kompyuta chache, lakini hazitoshi, hawana vifaa vya kufundishia, hawana vifaa vya kufundishia aina mbalimbali za ufundi. Hata baadhi ya vifaa vinakuwa ni mali tu ya walimu na wanafunzi kwa kweli hawapati muda wa kushirikishwa kikamilifu katika kujifunza. Wizara ione namna ambavyo inaboresha vyuo hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninalo wazo. Tunavyo vyuo vya watu wenye ulemavu, watu wasioona. Tunavyo vyuo. Nchi hii ina vyuo 6 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo hivi vipo chini ya wizara yenye dhamana inayoshughulikia walemavu. Lakini mimi nina ushauri kwamba ni vema sasa serikali ione, kwa sababu wizara hii ndiyo yenye sera ya elimu na ndiyo yenye methodology. Mimi nashauri vyuo vyote vile 6 ambavyo tunavyo ambavyo kwa kweli vipo katika hali mbaya sana vichukuliwe na Wizara ya Elimu ili viweze kupata huduma inayostahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vyuo hivi 6 vilivyopo katika nchi hii, chuo kimoja kipo katika jimbo langu la Masasi, kinaitwa Chuo cha Wasioona cha Mwenge Mtapika. Chuo hiki sasa kimebaki majengo tu, hali ni mbaya sana. Naomba waziri, serikali ione namna ambavyo Wizara ya Elimu inaweza kupewa dhamana ya kuviendesha na vyuo hivi navyo ili viweze kutoa mafunzo yanayostahiki. Sambamba na hilo, kama alivyosema mbunge aliyetangulia, ni muhimu sasa hata katika vyuo hivi kufanya elimu jumuishi, tufanye inclusive education, tuunganishe wale wasioona na watu wenye maumbile mengine ya kawaida ili waweze kufanya kazi zao kwa vizuri zaidi, tusiwatenge. Na huko ndiko dunia inakoelekea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la elimu ya ufundi. Mheshimiwa mbunge alipita amezungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanatusumbua sana ni kutoona kwamba kila level ya education lazima iwe level of exit, lazima iwe level ambayo inaweza kumfanya mtu ajitegemee.
Hili ni jambo la msingi sana kuliko mambo mengine yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu ina mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo hayo ni kuwajenga vijana wetu kifikra na kuwajenga vijana wetu kiustadi ili waweze kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule za msingi katika miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 karibu na 90, ukisoma malengo ya shule ya kuhitimu shule ya msingi ilikuwa ni kumwezesha mtoto anayehitimu shule ya msingi na kushindwa kuendelea mbele aweze kufanya kazi za kujitegemea. Hili ni jambo la msingi sana. Kipindi kile tulikuwa tuna shule ambazo ni shule za msingi, lakini ni shule za msingi zenye fani za ufundi. Tulikuwa tuna shule za msingi zenye fani za kilimo. Ni lini tumefanya utafiti tukaona ni dhambi kuendelea na shule za msingi zenye mashamba? Ni lini tumefanya utafiti tukaona ni dhambi kuendelea na shule za msingi zenye karakana ya ufundi wa kawaida kama ufundi seremala? Ili baadhi ya watoto watakaotoka pale ambao wameshindwa kuendelea au hata kama waliweza kuendelea, wanaendelea katika elimu ya sekondari huku wana skills, wana studies zinazoweza kuwafanya waweze kujitegemea. Mimi nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ione namna ambavyo itarudisha elimu ya ufundi na kuimarisha vyuo vya ualimu ambavyo vilikuwa ni vyuo vya ufundi kutoka katika elimu ya msingi mpaka katika elimu ya chuo kikuu. Wabunge wengine wamezungumza, inawezaje unamfundisha mtu bachelor degree ya education ukitegemea aende kufundisha, baadaye unataka ajitegemee wakati hakuna msingi wowote huko chini uliojengwa wa kumfanya aweze kujitegemea hapo baadaye? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana baadhi ya shule za private zipewe mwongozo wa kuwa shule za private za shule za msingi ambazo zinatoa elimu ya ufundi na elimu ya kilimo, lakini baadhi ya shule zetu za zamani ambazo zilikuwa zinatoa mafunzo ya ufundi ziendelee kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nieleze swala la elimu nje ya mfumo rasmi. Tangu 2016, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba zote nilizochangia kwenye Wizara ya Elimu nimezungumza kuhusu non-formal education. Nashukuru leo Mheshimiwa Ngombare naye amezungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikisema kwamba Wizara ya Elimu sio wizara ya wale waliopo madarasani, ni wizara ya Watanzania wote. Wapo Watanzania wengi sana ambao wana uhitaji wa elimu lakini hawajajengewa fursa za makusudi za kuipata elimu hiyo. Wapo Watanzania wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alitoa tamko la kwamba watoto ambao wanapata ujauzito hawataendelea kusoma katika mfumo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tamko lile lilikuwa lina maana sana, lakini halikuwa linamaanisha kwamba watoto wao hawawezi tena kupata fursa ya elimu. Fursa zipo, lakini wizara ina mikakati gani kusaidia watu hawa? Wizara ina mikakati gani kuwasaidia watoto hawa wanaopata ujauzito nje ya mfumo rasmi waweze kusoma? Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunafahamu kwamba tunawasajili watoto wa miaka 6, miaka 7 kwenda shule za msingi. Tunajua watoto wangapi wa miaka 8 na miaka 9 wapo huko mitaani na hawapati fursa ya kwenda katika mfumo rasmi wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba kiwango cha watu wasiojua kusoma na kuandika kinaongezeka kila siku. Serikali inakuja na mkakati gani? Tukipata majibu ya waziri anaweza kutuambia kuna programu ya MEMKWA, na mimi nilikuwa ni mwezeshaji huko wakati wangu. Tunaweza tukaambiwa kuna mke.
Asante. Mengine andika mchango wako mzuri. Mheshimiwa Kamala, jiandae Mhagama, jiandae Tawida.